Mbeya Tulia Marathon kama ambavyo mratibu ameizungumzia, kwa mwaka inafanyika mara moja, ni mwezi wa 5, na tumekuwa tukiifanya kwa siku moja, lakini baada ya kupata maoni na maombi mengi, kwa sababu hii mbio ya Mbeya Tulia Marathon kwa Tanzania ndio mbio pekee inayokimbiza washiriki wa ndani au ambao tunazalisha vipaji vya wale wanaokimbia zile mbio za ndani, mita 100, 200, 400, 800, 1500. Kwa unaweza ukaona ni mbio ya namna gani ambavyo watu wanaitamani ifanyike kwa upana zaidi ili tuweze kuzalisha vipaji vingi. Kwa sababu tumeona Tanzania tuna hiyo kasumba kidogo na rekodi chache chache, kama ambavyo mratibu naye ni mmoja wao kati ya watu ambao wameweka rekodi Tanzania za ushiriki wa mbio za ndani. Kwa hiyo Mbeya Tulia Marathon tukaona tujikite kuweza kuzalisha vipaji vingi au tuzalishe wachezaji wengi hata tufike sehemu tuwe na wachezaji wengi kama wakina Luiza. Kwa hiyo ndio maana tumeweka siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Na kwa nini tunasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya? Ni kwa sababu baada ya watu kuchangia fedha kwa njia ya kujisajili, na tunapata pia michango mingine kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali wanaopenda michezo, lakini pia wengine wanapenda kutunga mkono kama Tulia Trust. Kwa zile fedha zote baada ya kukusanywa sasa ndio tunaenda kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na uboreshaji wake, kwa sababu tayari kama taasisi tuna maombi mezani ambayo tuna maombi mengi tu yanayotokana na mambo ya mashule, mahospitalini na sehemu mbalimbali. Kwa zile fedha zikishapatikana tunaangalia tunaweza kufanya nini. Hazitoshi zote kwa mara moja na sisi kudonate kama taasisi kwenda kufanya jambo lolote. Mwanzo kabisa tulianza kuboresha bweni la Loleza la watoto wa kike ambao lilikuwa takribani miaka kama 8 halijawahi kutumika baada ya uchakavu. Kwa sisi tuliona huo ni uhitaji mkubwa na tukapeleka pale fedha kwenda kuchangia, na tumejenga, tumerekebisha mabweni na sasa hivi yanatumika na watoto wetu. Kwa hiyo Loleza hawana upungufu sana wa mabweni kwa sababu mabweni yote yale yanafanya kazi. Na namba 2, tulienda kituo cha afya cha Rwanda. Pale kulikuwa na changamoto ya chumba cha upasuaji, lakini pia chumba cha kubadilishia mavazi madaktari. Na sisi tulienda pale tukaweza kujenga baada ya kufanya ile marathon, tukaenda tukajenga vyumba hivyo na sasa hivi inatumika kwa muda mrefu. Sambamba na hivi tuliweza kujenga pia bweni pale Tukuyu. Kuna shule ya sekondari inaitwa Buliaga. Kuna bweni liko pale la watoto wa kike ambao linachukua watoto karibia 85. Kwa liko pale, na ile yote ni nguvu ya Mbeya Tulia Marathon. Lakini sambamba na hilo tumeweza kujenga sekondari Lioto. Hii ni mwaka jana tu ambao waliweza kushuhudia, waliona tumekabidhi viko pale, kwa hiyo na vyenyewe tayari vinatumika. Lakini bado tumepeleka fedha shule ya sekondari Ipinda Kyela, milioni 30 ziko pale, na wao sasa hivi wako kwenye mchakato kuendelea na ujenzi. Kwa haya yote yanafanyika tunapofanya Mbeya Tulia Marathon.